Wakenya wengi wameelezea hisia zao za mwisho kwa hayati Rais Mwai Kibaki, wakimtaja kama kiongozi aliyekuwa kielelezo kwa wengi na kiongozi shupavu aliyependa kazi yake. Miradi yake mikubwa kama vile barabara kuu ya Thika imetambulika.
Ni halaiki ya watu waliotoka sehemu tofauti za nchi ya Kenya katika kuomboleza hayati marehemu rais wa tatu wa Kenya, Emilio Stanley Mwai Kibaki. Wakenya walielezea kutamuka kwao kutokana na kifo cha Kibaki, huku wengine wakidai wangepewa muda zaidi za kumwomboleza kiongozi huyo.
Ni msiba kwa kila mtu, lakini kile ningeomba serikali ingefanya saa zingine vile kuko hivi, tungepewa muda kama Moi vile alipewa muda, tungepewa muda kama wale hawakupata nafasi ya kumuona tumuone, lakini hizo siku mbili tatu amekaa parliament, wengi wetu wale tumekuwa busy busy, hatukupata nafasi ya kumpata. Sasa leo kama vile tumepewa holiday, unaona tumekuja mapema tuone msafara, lakini unaona tutaona mwili yake.
Hao watu waje wakauone bwana, labda muda uongezwe kidogo, watu waje wakaone, sio kuzunguka nao hivyo. Kama wamekosa nafasi kuja hapa Nairobi kuangalia, basi lazima wapewe nafasi huko kwao.
Ujenzi wa barabara ya kisasa ya Thika ulichora kumbukumbu ya nyakati za pumzi za Rais Mwai Kibaki.
Namkumbuka aliyetuacha Rais Kibaki kwa njia nyingi sana. Ya kwanza kabisa ni ya maendeleo. Yeye alikuwa shupavu sana kwa kupanga maendeleo mbalimbali ya barabara, ya elimu na vile watu wanaweza pata pesa.
Ni vitu mob namkumbukia kama Thika Super Highway. Kenya ilikuwa iko chini sana kwa transport sector. So venye Kibaki alitengeneza hiyo Thika Super Highway, I think most Kenyans walisaidika. Yeah, kibiashara na usafiri kwa jumla.
Wakenya kutoka sehemu tofauti za nchi, hata hivyo, walimiminia sifa kede kede hayati Kibaki.
Mambo alikuwa tu fresh. Na ule mzee nilikuwa napenda kumsikiliza sana venye anaongea, na alikuwa anapenda sana jokes. Kuna neno fulani nakumbuka venye alikuwa anasema mavi ya kuku na fumbafu sana. Kweli haya maneno yalikuwa na interest sana.
Nikiripotia TV47, mimi ni Andrew Juma.
Asante sana Andrew Juma kwa taarifa hiyo. Kwingineko, aliyekuwa rais wa Kenya